Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqa al-akwan wa dabbara az-zaman kana qabla fala yataqayyadu biz-zaman wala yatakhassasu bil-makan kana qabla al-makan bila makan fakhalaqa al-makan wala yahtaj ila al-makan walam yahtaj ila al-makan fahuwa mawjudun bila makan. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam Muhammad ibn Adnan habibi rabbil alamin wa ali kullin wa sahbi kullin at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Watukufu ndugu zangu, kwa umuhimu wa jambo hili na kama ilivyo sisi bado tunaendelea kutoa ujumbe, maneno ya kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na yale wanayomnasibishia madhalimu waliotajwa madhalimu, ya kusema kwamba Mungu yuko juu. Sisi tunamtakasa kutokana na hilo, kama vile walivyokwisha kumtakasa Ahlus Sunnati wal Jamaa. Tunasema kwamba wanazuoni husema, leo mada tutakayozungumza kichwa cha habari al-alam. Al-alam ndio tunaanzia hapo, lakini al-alam sikupe shida, tupo ni kule kule kwenye uwepo wa Mwenyezi Mungu, ndio tupo hapo. Al-alam, ma maana al-alam? Taarifu al-alam, al-alam huwa ismu jami'in li jami'i ma siwa Allahi ta'ala. Huwa ismun jami'un li jami'i ma siwa Allahi ta'ala. Al-alam ni jina ambalo linalokusanya vyote vyote visivyokuwa Mwenyezi Mungu. Na wengine wanatafsiri al-alam kullu ma siwa Allah, kila kisicho Mwenyezi Mungu ni al-alam. Ndio maana kuitwa maana ismu jami, ismu jami maana ni ismun la jam'a lahu, ni jina ambalo halina wingi, ila lenyewe ni ismu jami'in, ni jina ambalo linakusanya. Sasa hili neno wa huwa yanqasimu bi'tibari mahalli wujudi afradihi ila qismain, na hii alam kwa kuzingatia uwepo wa vitu vilivyomo ndani ya alam, wa vitu hivi kimoja kimoja ambavyo vinaunda alam. Yaani kwa Kiswahili alam ni ulimwengu. Sasa kwa kuzingatia hivi vitu kimoja kimoja ambavyo vinaunda ulimwengu, sababu tumeona ulimwengu ni kila kisichokuwa Mwenyezi Mungu. Sasa kile kimoja kimoja vile, sasa kwa kuzingatia hivyo kimoja kimoja, basi tutakuta umegawanyika ila qismain, katika migawanyiko miwili, ambapo tunaona al-alamu al-ulwi, yani ulimwengu wa juu. Nao ni vipi ulimwengu wa juu? Wa huwa samawatu wa ma fiha, nao huo ulimwengu tunaoita wa juu ni mbingu na vyote vilivyomo humo, kalmalaika, kama vile malaika. Malaika maskanuhumu as-samaa, makazi ya malaika ni mbinguni. Wama fauqaha, na vyote vilivyopo juu ya hiyo mbingu, juu ya hiyo mbingu, kaljanna walkursi walarshi, kama vile pepo. Pepo iko juu ya mbingu. Walkursi na kursi, walarshi na arshi, hivi viko juu ya mbingu. Sasa hiyo yote hiyo inakusanya, inakuwa inaitwa alalamul ulwiyu, ulimwengu wa juu. Hiyo ni kundi moja. Kundi la pili, alalamu sufliyu, ulimwengu wa chini. Ulimwengu wa chini wa huwa al-aradhi wa ma alaiha, yani ni ardhi, manake ardhi zote saba, wama alaiha, na vyote vilivyoko juu ya ardhi hiyo, kal ins, kama vile wanadamu, waljini, na majini, kwa sababu sisi makazi yetu ni ardhini, wanadamu na hata majini makazi yetu ni ardhini. Majini sio kwamba wao wanaishi juu wapi, makazi yao ardhini. Kule mbinguni walikuwa wakienda tu kutafuta tafuta vitu na hatimaye wakapigwa makombora, basi hawasubutu. Alafu wamafiha, na pia vilivyomo ndani ya ardhi, yani sisi tuko juu ya ardhi. Alafu sasa wamafiha, na vilivyomo ndani ya ardhi, kalmaadin, kama vile madini, tunajua pengine wataalamu nyie mko zaidi, walghazi, na gesi, walkazi, na mafuta, yote hivi viko ndani ya ardhi. Mafuta yanachimbwa chini, watu wenye huko maeneo yao wanachimba, Warabuni wanachimba sana mafuta. Gesi tunafahamu hata huko chini Mtwara ilikuwepo, sijui kama bado ipo au vipi. Haya, wama tahtaha, na vilivyopo sasa chini ya ardhi ambavyo ni nini? Kanari, kama vile moto, walfarsh, na farsh. Kwa juu kabisa arsh, chini kabisa farsh. Sasa hiyo huo ni mgawanyiko wa nini? Wa alalam binisbati afradi. Sasa wanqasimu aidan bi'tibari sifatin, lakini huu ulimwengu alalam kwa kuzingatia sifa, unasifiwa sifiwa vipi? Kwa ile sifa vile unavyosifiwa, yani kila kisichokuwa Mwenyezi Mungu sifa zake katika kusifiwa, basi kinagawanyika tena ila kismain, katika migawanyiko miwili, kwamba kwanza alalamu latif, ulimwengu mlaini, yani hivyo vitu ambavyo ni kila kisichokuwa Mwenyezi Mungu, kwa hiyo viko ambavyo ni vilaini. Na kuitwa vilaini ni vipi? Wa huwa ma la yudbatu bilyadi, navyo ni vile ambavyo havishikiki kwa mkono, huwezi kuvishika kwa mkono, lakini vipo na vinaonekana na ni viumbe vya Mungu, kama vile nini? Kanuri, kama vile mwangaza. Hapo ulipo wewe kuna mwangaza, uwe wa jua, wa taa, wa nini, lakini utaushika? Huwezi kuushika. Haya, wale ilmi, na elimu. Kila mmoja wetu hapo ana elimu kiasi chake alichojaliwa na Mungu. Hebu ikamate elimu yako uitoe uweke hii hapa. La yumkin, la yudbatu bilyadi, haikamatwi kwa mkono. Wadhalam, na kadhalika kiza. Lakini sio hivyo tu, na hewa mmeona bana, ndo hewa, upepo, sijui vitu gani hivyo. Hivyo vyote ni vinaingia katika alalamu latif, ulimwengu mlaini. Manake viko katika sura ya viumbe vilaini. Usishangae kusikia ulimwengu hivyo, viumbe vilaini, kwa sababu ulimwengu kullu ma siwa Allah, manake ni viumbe vya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo viumbe vilaini, hiyo moja. Alafu ya pili, alalamul kasif, ulimwengu mgumu, yani viumbe vigumu. Wa huwa ma yudbatu bilyadi, navyo ni vile vinavyoshikika kwa mkono, navyo ni vile vinavyoshikika kwa mkono. Vipi sasa hivyo vinavyoshikika kwa mkono? Yani ni viumbe ambavyo katika viumbe alivyoumba Mungu vinashikika kwa mkono. Kalbashari, kama vile mwanadamu. Sisi wanadamu tunashikika, ni viumbe hivyo vigumu. Washajari, na miti, tazama miti inashikika. Walhajari, na mawe. Si hivyo, tuna vitu vingine vyote ambavyo vinaweza kushikika kwa mkono. Sasa hapa ukiangalia kwa utangulizi huu tunaona sasa fajamiul aqsami arba'atun. Sasa mgawanyiko wote wa alalam tunakuta sasa unakuwa ni katika sura nne. Mfano wake kama hivi ilivyo: alalamul ulwiyul latif, yani ulimwengu wa juu mlaini, Yani vile viumbe ambavyo viko juu lakini vilaini. Alalamu alulwi alkasif, namba mbili, na ulimwengu wa chini wa juu ambao ni mgumu, yani viumbe ambavyo viko juu lakini vigumu. Namba tatu, alalamu sufliyu latif, ulimwengu wa chini ambao ni mlaini, yani viumbe ambavyo viko chini huko ardhini lakini ni vilaini. Alafu rabian wa akhira, alalamu sufliyi lkasif, ulimwengu wa chini mgumu, yani viumbe ambavyo viko chini huku lakini ni vigumu. Sasa kwa kuzingatia mgawanyiko huo, yaqulu lulama, wanasema wanazuoni, fala yujadu shay'un min almakhluqat, basi hakipatikani chochote katika viumbe illa wa huwa, isipokuwa hicho kiumbe kitakuwa imma juz'un min alalami alulwi alkasif, ima itakuwa ni sehemu ya ulimwengu wa juu uliokuwa mgumu, yani katika viumbe vile vya juu vilivyokuwa vigumu, au juz'un min alalami alulwi allatif, au sehemu katika ulimwengu wa juu uliokuwa mlaini, yani viumbe vya juu ambavyo vilaini visivyoshikika, au juz'un min alalami sufliyi alkasif, au sehemu ya ulimwengu wa chini uliokuwa mgumu, au juz'un min alalami sufliyi latif, au sehemu ya ulimwengu wa chini uliokuwa mlaini. Hakuna kiumbe chochote kitakachokwepa hapo. Kila kiumbe lazima kiwe katika moja ya hiyo migawanyiko minne. Tunaendelea.